Wakishapata nafasi ya kuleta watu wao, wanapeleka marafiki zao, alafu wanasahau upande wa maendeleo. Na hili vuguvugu halitakuwa linaongelea mambo ya chama, itakuwa linaongelea about unity, na ili ya kwamba tunaenda to the election ya 2027, we must be united.
Peter K. Salasya, the Member of Parliament for Mumias East, is giving ODM and Raila Amolo Odinga a run for their support in Western Kenya by the famous move that is already started, or the initiative that is already begun by making sure that they depopularize ODM in Western region, citing that they, the ODM, do not consider them when it comes to issues governance, issues development, issues allocation of resources. Therefore, they have decided to stand by their own, making sure that they unite and vote as a bloc. That is the only way that the Mulembe Nation will be able to immerse and get development within the region.
Hatuna vyama ambazo ziko na mwelekeo ama principles ya kwamba this is our principles that we believe. After the election, they don't even call their leaders into accountability. Na mambo ya accountability is a social responsibility ambayo pia political parties should also follow up, kujua ya kwamba viongozi ambao wamekuwa elected katika parties zao wanafanya kazi ama hawafanyi kazi. That's why ndio tumekuja hapa ili ya kwamba hatutaki kutumika kamwe na vile vyama kama za kina ODM, baada ya election wanaenda alafu tena wanaanza kurudi after the election, kuanza kuangalia kusema wako na usemi huku. Wakishapata nafasi ya kuleta watu wao, wanapeleka marafiki zao, alafu wanasahau upande wa maendeleo. Na hili vuguvugu halitakuwa linaongelea mambo ya chama, itakuwa linaongelea about unity, na ili ya kwamba tunaenda to the election ya 2027, we must be united, because nimeangalia hakuna kiongozi ambaye alikuwa anaongelea na kufika mashinani kuongea how to unite the five counties of Western Kenya. The Ford Kenya is not vibrant. Tumeona ODM haina ile the aspiration for to push forward watu wetu kwenda mbele.
Salasya has vowed to work day and night to burn the midnight candle to make sure that they depopularize the ODM notion, saying that for a long time they have been supporting the ODM, yet there is nothing that they have been benefiting from. For instance, when Raila Amolo Odinga joined Ruto in the broad-based government, or even after the Gen Z revolution, we saw some CS positions were allocated. And during the campaigns, Raila Amolo Odinga had promised that in the treasury will be Wycliffe Angatsi Oparanya. But when he got slots to fix people in the CS positions, what did he do? Oparanya was thrown in the cooperatives and the treasury went to John Mbadi, who is considered part of the ethnic group that Raila belongs to. And now they are saying for a long time we have not united. We have been with the different ideologies. We've been with our own differences. Yet, if we decide to vote as a bloc, then we might have a broader bargaining chip in the government of the day, or even much better, forming the government of the day.
Ndio sisi tumekuja kama hapa young leaders kukuwa na vuguvugu mpya la Western Kenya. Turally vijana wetu wafanye ID registration, na pia wakati IEBC itakuwa in place, ku make sure kwamba wana register na tukuwe na sauti moja, kwa sababu umefanyika kwa sababu ya yale madoadoa ambayo tumekuwa nayo ama lack of unity ambayo tumekuwa nayo katika Western Kenya, imefanya sisi hatuna maendeleo katika Western Kenya. Ndio umeona saa hii ukiangalia miradi za Kenya, za Western Kenya, kama ile airstrip ya Kakamega ilikwama, mabarabara zote za Western Kenya za hasa sana kama Kakamega zilikwama. There is totally nothing that is happening ukikuja upande wa Western Kenya, ile hali tuko na viongozi ambayo wamekuwa wakienda State House kila wakati, ati wanaenda kutafuta maendeleo. Sasa sisi kama vijana tumejiuliza, shida ni sisi viongozi ama wale ambao wanaenda State House, ama ni sisi ambao hatuongei yale maneno ambayo inataka kusikika ya maendeleo, ama ni maneno ambayo ni kudharauliwa kwa sababu we are not united.
Ndio the reason why tumekuja kama the young leaders ambao wako hapa Western Kenya, ambao tutakuwa tunaanza kurally kila eneo na tujue tuanze kuambia serikali yale vitu ambayo tunavyotaka.
Hakuna vile sisi vijana tutazuiliwa kwenda katika ngazi za uongozi na ili hali watu wa Western Region wanaumia. Tunapoangalia maneno ya finance bill yenye nakuja, tumeeleza Mheshimiwa Peter Salasya kwa sababu yeye ndio macho yetu, aangalie kama kutawekwa vitu yenye naenda kufinya hasa youth katika nchi ya Kenya. Tuko macho na tutasimama imara kuhakikisha haki ya youths imetimia.
Nobody cares about us as a region. So for the first time we've seen a leader, a young leader who has decided to unite all the youth and all those who are like-minded to come and speak in one voice. And it's for that reason we've decided we are going to walk this journey together with the Honorable Salasya.
Tumeamrishwa vijana wote, itabidi kila mtu ashike kura, kila mtu akuwe na ID. Unajua ifikapo wakati wa kupiga kura, vijana kwa makelele tunakuanga tunapiga makelele, lakini ikifika wakati wa kupiga kura, vijana wengi hawapo. So ningependa kuwahimiza vijana, kwa maana tumeamua katika hii serikali ambayo inakuja, tunataka vijana wawe wengi kuliko wazee.
Papa wa Roma aliingia kwa siasa enzi za Moi, lakini hakuna mkutano ameifanya kuita vijana kama venye Peter Salasya ameita hapa hivi.
Watu wa Nyeri wako pamoja, watu wa Jaluo wako pamoja. Lakini unafika huku na huyu hii mkutano yenye tuko nayo hapa, utaona watu wengine wanaanza kusema tena ni Mluya, anaanza kupinga hiyo vitu yenye PK amesema. Waluya tujipange pia, sisi tukue na mgao wetu kwa serikali.
Ikikuja 2027 mnaona mahali tuko sisi kama vijana wa Nyamira na Nyamira kwa ujumla, Kisii yote kwa ujumla, tumeleta kijana yetu. Mmeona tulifanya kazi kwa education, si tulisafisha?
Ndio.
Kwa IT si tulisafisha?
Ndio.
Sasa through PK Salasya kama kiongozi wetu, tunafaa tumshike mkono, na sisi vijana tunakuanga adui ya vijana. Tushikane kwa pamoja mara hii. Hii ndio wakati peke yake tunafaa tujikomboe.
I'm here to support the agenda of the Member of Parliament and my friend of Mumias East, PK Salasya, where he has actually begun a movement of the young and the youthful leadership of the Mulembe Nation, calling upon them to unite so that we can have a political and an economic transformation within the Mulembe Nation. And therefore, we will work together. I will stand with him to ensure that those objectives.
What is your take in all this? Do you think that PK Salasya is going to be successful in deconstructing and depopularizing ODM and by extension Raila Amolo Odinga in Western Kenya? Give me your thought in the comment section. And if you love content of this nature, kindly subscribe and press the notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.